Jiachilia katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukapata kumtumaini yeye peke yake, na ataenda kuthibitisha njia zako, ataenda kustawisha mapito yako, yeye ataenda kuondoa kila anga chafu ilikuwa inapigana na huduma lako ama nyumba lako.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake anasema heri yule mtu anayemtumainia Mwenyezi Mungu, asiyemtumaini mwanadamu, katika Yeremia 17 mstari wa 7.
Ndio. Yes. Amen.
Maanake atakuwa kama ule mti uliopandwa kando kando ya mto.
Ndio.
Ule mti mahali pale unakuanga na majani mabichi kila wakati, hata wakati wa hiari mahali pale utaona hofu.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Maanake kuna matumaini katika yale maji ama ule mto.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo ndivyo alivyo yule mtu anayemtegemea Mwenyezi Mungu, hatakuwa na hali ya kutayarika wala kuaibika hata wakati wa hiari.
Ndio. Amen.
Wakati kutakuwa na magonjwa, kutakuwa na vita, wakati kutakuwa na kiangazi, kutakuwa na hali ya kuonewa na kudhihakiwa, yule mtu mahali pale atasimama imara, maanake tegemeo lake lote liko katika Mwenyezi Mungu.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Mungu ndio anga anamlinda na kumthibitisha na kumuongoza. Ni Mungu mahali pale wanga anamtangulia na kumuinua.
Amen.
Ni Mungu mahali pale anampigania vita zake.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Kwa hiyo kila wakati yule mtu mahali pale anakuanga ako connected.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yeremia akasema hata wakati wa hiari, wakati kutakuwa na kiangazi, kutakuwa na njaa, yule mtu mahali pale atasimama na hatakosa matunda katika maisha yake.
Ndio. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hatakosa kuwa na baraka zake Mwenyezi Mungu, maanake tumainio lake lote liko ndani ya Jehova.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ombi lake liko katika Jehova.
Amen.
Mawazo yake mahali pale yamwelekea Jehova.
Ndio.
Kinywa chake mahali pale cha msifu Jehova usiku na mchana. Kwa hiyo wakati wa hiari mahali pale Jehova atakuwa mahali pale amsaidie na atamuokoa na mikono ya maadui.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa, ili akapate kumthibitisha na akapate kumwinua, akapate kumbariki na akapate kuwa msaada katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Au useme amen.
Amen. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana,
Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, naye Bwana ni tumaini lake.
ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji,
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto, unaeneza mizizi yake karibu na mto.
uenezao mizizi yake karibu na mto. Hata hautaona hofu wakati wa hari ujapo,
Hautaona hofu wakati wa hiari,
bali jani lake litakuwa bichi,
bali jani lake litakuwa ni mbichi, wala hautahangaika mwaka uchache,
wala hutahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
wala hautaacha kuwa na matunda katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yule mtu anayemtegemea Mwenyezi Mungu hata wakati wa hiari, wakati kutakuwa na njaa kiangazi, haleluya, hatakosa matunda katika maisha yake, hatakosa kuwa na baraka za Mwenyezi Mungu, maanake Mungu mahali pale atambariki.
Amen. Ndio. Amen. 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 Ndio.
Daudi anasema kwenye kitabu cha Zaburi 91, Bwana apewe sifa.
Amen.
Heri yule mtu mahali pale aliyemfanya aliye juu kuwa makao yake na kuwa tegemeo lake.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Maanake Bwana Mungu atamficha katika chini ya mbawa zake, hata wakati wa tauni, wakati wa vita, Mungu atakuwa pale akampiganie.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata mshale unaona wakati wa usiku hautakaribia katika hema yake, maanake aliye Mwenyezi Mungu atamlinda katika mbawa zake, atamchukulia na atambariki na atamuonekania.
Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Aha.
Aketie mahali pasiri pake aliye juu,
Aketie mahali pake pasiri pa juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini.
Bwana ndiye kimbilio langu na ngome langu, Mungu nitakaye mtumaini.
Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji,
Maanake yeye atakuokoa kwa mkono ya mwindaji, na katika tauni inayoharibu, na kwa manyoya yake atakufunika, na chini ya mbawa zake utapata ulinzi na uzemba.
na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya bawa zake utapata kimbilio.
Na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
That is my prayer siku ya leo.
Amen.
Kama vile umekimbilia katika nyumba lake Mwenyezi Mungu, Mungu akuchukulie na Mungu akusaidie, Mungu akulinde na Mungu akupiganie, Mungu akabariki moyo wako na akabariki nyumba lako, na kila ombi ulikuwa ukimwomba Jehova siku wa leo, Bwana akapata kutimiza na akapata kulitenda, maanake umekimbilia katika hema lake.
Amen. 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 Ndio. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Na katika hema lake Mwenyezi Mungu mahali pale utapokea kimbilio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye atakuchukulia na atakukinga na atakulinda.
Amen.
Yeye atakutenganisha na kila maovu.
Amen.
Yeye atakuondolea kila miana na kila mishale.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuna tauni itakayokaribia hema yako, maanake atakuwa mahali pale akusaidie, atakuwa mahali pale akuokoe, atakuwa pale akapata kupigania.
Amen. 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 Amen.
Mungu atakuwa mahali Pale akulinde.
Amen.
Mungu atakuwa mahali pale akaachilia uponyaji.
Amen.
Ni kwa ajili ya moyo wako.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maanake umemtumaini usiku na hata mchana.
Amen.
It is my prayer siku ya leo.
Ndio.
Vile umekimbilia katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Yes.
Usiende kutoka mikono mitupu.
Amen.
Bali ukapata kutoka na haki yake.
Amen.
Ukapata kutoka na baraka za Jehova.
Amen.
Ukapata kutoka na haki ya Jehova.
Amen.
Ukapata kutoka na utukufu wa Jehova.
Amen.
Ukapata kufika maishani mwako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naye Bwana akapata kufika nyumba lako.
Amen.
Wakati Mungu anapofika nyumba lako mahali pale, hakuna tauni itakaribia mahali pale.
Ndio. Amen.
Hakuna jambo itaingia katika nyumba lako.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Utakuwa na wingi wa baraka usiku na hata mchana.
Amen.
Maana umejificha katika Bwana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Umejiunganisha naye Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Naye Mungu mahali pale hatakuachilia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atakulinda usiku na hata mchana.
Amen.
Unapotoka, unaporudi mahali pale.
Ndio.
Jehova atakuchukulia, maanake ni Ebeneza.
Amen.
Na hakuna aliye kama yeye.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
So karibuni sana katika ibada ya siku ya leo.
Amen.
Na ukapate kujihisi mahali panapostahili.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Fungua roho yako na fungua mawazo yako.
Amen.
Ili Bwana akapate kuweka kitu ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Waliojificha katika Bwana mahali pale.
Ndio.
Hawataona hofu wakati wa hiari.
Yes.
Maanake Bwana atawasaidia.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Heri wewe siku ya leo mahali pale umekimbilia kwa Bwana.
Ndio.
Umefanya Mungu kwa kimbilio lako na tegemeo lako.
Amen.
Umefanya Mungu kwa ngome lako.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Naye atakuwa ngome kubwa. Haleluya.
Ndio. Amen.
Maanake kupitia kwake ataangusha ngome zote.
Ndio.
Ataangusha madhabahu zote.
Yes.
Ataangusha mafalme zote.
Ndio.
Ataangusha mamlaka zote zinazopigana maisha yako.
Ndio. Amen.
Ili akapata kuokoa maisha yako.
Amen.
Na baadaye ukapata kusimama na ukapata kuinuka.
Amen.
Na ukapata kuangaza na kunawiri.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
So tunapoendelea katika ibada ya siku ya leo, naomba tukapate kusikia neno tu kidogo kwa masaa machache.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa maandiko machache, maanake ninajua umekwisha kunenewa. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kama vile Mungu alivyokuwa amenielekeza asubuhi ya leo, Nikapata kunena katika maisha yako.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maanake nikiomba wakati wa asubuhi ama nikitembea mahali pale, nikawa nikisikia neno likiniambia katika masikio yangu. Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Believe in the Lord and in the God will establish your steps. Bwana asifiwe sifa.
Amen.
And trust in his prophet and you will prosper in your life.
Amen.
Eh? Inasema aje? Amini
Bwana Mungu wako.
Mungu wako nawe utathibitika. Haleluya. Na ukawaamini manabii wake nawe utafaulu na utafanikiwa katika maisha yako.
Nawe utafanikiwa. Amen.
Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Hiyo naweza ipata kwenye kitabu cha mahali pale, kitabu cha Wafalme wa Pili.
Mambo ya Nyakati.
Eh? Mambo ya Nyakati wa Pili. 2020. 2020.
Wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Aha.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni.
Nisikieni.
Enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu,
Enyi wenyeji wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, mwamini Bwana Mungu wenu, Ndivyo mtakavyothibitika.
mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Waaminieni manabii wake, Ndivyo mtakavyofanikiwa katika njia zenu, katika maisha yenu.
Amen.
Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Nilikwambia wakati mwingine wengi wamejifuna kwa ajili ya farasi na magari ya farasi, wakajifuna kwa ajili ya pesa na mali.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini sisi tunapolitaja jina lake Mwenyezi Mungu, wameanguka na kuinama na kutumbukia kuzimuni.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Nasi tumeinuka na kusimama na kunawiri.
Amen.
Tumeinuka na kusimama na kuangaza.
Ndio.
Tumeinuka na kusimama na kutangaza injili ya Jehova.
Amen.
Ya kwamba Mungu anaokoa na anafungua.
Ndio.
Ya kwamba Mungu mahali pale anatetea.
Ndio.
Ya kwamba Jehova mahali pale anabariki.
Ndio.
Jehova mahali pale anasaidia watu wake.
Ndio.
Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Maanake tumemtumaini Mwenyezi Mungu.
Amen.
Lakini wao mahali pale wametumainia mali ya dunia.
Amen.
Wametumainia mahali pale pesa za kiulimwengu.
Ndio.
Wametumainia wachawi na waganga.
Yes.
Lakini mahali pale wakaanguka.
Ndio.
Mahali pale wakasambaratika.
Amen.
Lakini uliomtumainia Mwenyezi Mungu, Mungu akatuthibitisha na akastawisha njia zetu.
Yes. Amen.
Na akanyosha mapito yetu.
Ndio.
Akatutenganisha na kila tauni.
Ndio.
Akatutenganisha na magonjwa.
Yes.
Mungu akatutenganisha na njaa.
Ndio.
Akatutenganisha na kiangazi.
Yes.
Jehova akatutenganisha na kila maovu.
Amen.
Na hivyo mahali pale akatufanya tukasimama.
Ndio.
Na baada ya kusimama kwa na kufaulu.
Amen.
Na tukafanikiwa katika kazi za mikono yetu.
Amen.
Hivyo ndivyo anavyosema siku ya leo.
Amen.
Tukapata kumtumaini Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hivyo ndivyo tutakavyoenda kuthibitika.
Ndio.
Na tukiamini manabii wake, tutaenda kunawiri katika maishani mwetu.
Ndio. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Sasa nilipofika hapa nikaomba tena, akanipa neno katika hiyo anga. Haleluya.
Amen.
Kwenye kitabu cha Ayubu 22 na 21 mahali pale mpaka mstari wa 30. Ninaenda kusoma tu, maanake neno mahali pale imejieleza na Mungu atakusaidia.
Amen.
Neno la siku ya leo mahali pale kitabu cha Ayubu Kifungu cha 22 kuanzia 21 mahali pale mpaka mstari wa 30. Na neno la Bwana litakusaidia, manake Daudi akasema neno lake Mwenyezi Mungu ni taa la miguu lake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Na akasema neno lake Jehova mahali pale ni upanga unaokata kwa mawili.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapoliamini hii neno mahali pale litakuangazia. Hii neno litakuongoza usiku na mchana.
Amen.
Hii neno mahali pale litakuponya usiku na mchana.
Amen. Amen.
Maanake ni neno linaloponya, ni neno mahali pale linalofungua, ni neno linalotakasa usiku na mchana.
Amen. Amen. Amen.
Unapoliaminia siku ya leo, litaanza kutakasa moyo wako, litaanza kutakasa mawazo yako, litaanza kutakasa kazi ya mikono lako.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Hii neno litaanza kutakasa ndoa yako, litaanza kutakasa nyumba lako.
Amen.
Na wakati unapoenda kutakasika mahali pale, naye Roho wa Bwana atapokea nafasi moyoni mwake, na Roho wa Bwana akiingia katika roho yako, mahali pale utaanza kuhangaika tena, maana ataweka uzima ndani yako.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Roho ataanza kuweka uponyaji ndani yako, ataanza kuweka baraka ndani yako.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake ni Jehova na hakuna aliye kama yeye.
Amen.
Ayubu mahali pale anasema mwaminieni Jehova. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Na mkapate kuweka imani yenu ndani ya Jehova, naye Jehova mahali pale atawathibitisha.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa, ili mkapate kunawiri, mkapate kuongezeka na mkapate kuwa na baraka zake ambazo ni baraka za milele na milele.
Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Anatuambia tukapate kumjua Mungu wetu, tukapate kumtambua Mungu wetu ni Mungu wa namna gani.
Amen. Ndio. Ndio.
Ukishamjua Mungu wako mahali pale utathibitika.
Amen.
Daudi anaambia Suleimani mwanaye mahali pale, mjue Mungu wa baba yako, nawe mahali pale utaanza kufaulu katika maishani mwako, ukapate kumtumikia kwa nia moja bila kugawanya mawazo yako.
Ndio. Amen. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Joshua anawaambia Waisraeli mahali pale, chagueni hivi leo Mungu mtakayemtumikia ni Mungu wa baba zenu mliabudu kule katika Misri.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Ama ni Mungu aliyewatoa kule Misri na akawapandisha katika nchi ya Kanaani, akawaambia chagueni hivi siku ya leo.
Ndio. Amen. Ndio.
Naye Ayubu anatuambia na maneno siku ya leo tena, tukapate kumjua Mungu wetu.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Maana ukishamjua Mungu wako mahali pale atatengeneza njia zako.
Amen.
Mungu wako mahali pale atakubariki ukishamjua, ukishamtambua ukamwamini kwa haki na kweli, hakika mahali pale hatakuachilia, hakika mahali pale hatakukumbukia, hakika mahali pale hatakupita.
Ndio. Yes. Amen. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Wakati wa dhiki atakuwa mahali pale akusaidia, wakati wa tauni atakuwa mahali pale akusaidia, wakati kuna vita atakuwa mahali pale ili akupigania vita zako zote, vile alivyopigania Yehoshafati mtumishi wake.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. The more you know your God, the more is richness, the more the blessings, the more the good news and the good things they come upon you.
Amen. Amen. Yes. Yes. Amen.
Neno nasema namna gani?
Mjue sana Mungu
Neno nasema mjue sana Mungu ili ukapate kuwa na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia.
ili uwe na amani. Ndivyo mema yatakavyokujia.
Haleluya!
Amen.
Yaani zile mema unahitaji, zile baraka unahitaji, zile fedha unahitaji, ile kazi unahitaji, hiyo ndoa unahitaji, ndoa nzuri itakujilia wakati utamjua Mungu wako.
Amen. Ndio. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
When you will know your God.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na utamjua Mungu wakati umeungania katika madhabahu yake matakatifu, katika nyumba lake takatifu, mahali amelitia jina lake.
Amen. Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakati unaposoma hii neno takatifu, naambianga watu hautapata Mungu kule kwa majirani, hautapata Mungu kule kwa mshene, hautapata Mungu kule kwa dhambi.
Ndio. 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 Yes.
Utampata Mungu katika nyumba lake takatifu, mahali pale utakapokimbilia na ukamuita, naye mahali pale ataanza kuonekana kwa ajili ya maisha yako.
Amen. Ndio. Amen.
Sasa Ayubu anasema alikuwa kwa mahali pale akiungua, alikuwa mahali pale akiumia.
Ndio. Yes.
Ayubu alikuwa na magonjwa, watu walikuwa wamemwacha, mandugu zake walikuwa wamemtenga, mke wake mahali pale alikuwa ametoroka, watoto wake wote walikuwa wamekufa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Na akabaki mahali pale peke yake, lakini akiwa peke yake mahali pale akawa akitafakari.
Amen. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Akajua njia ya kukaa akiwa salama na amani ni njia moja tu ya kumjua Mungu wake na kumtumikia Mungu wake na kukaa akiwa ameunganika na Mungu wake.
Yes. Amen. Amen.
Akajua hapo ndipo atakapokea amani katika roho yake, na ndipo uponyaji mahali pale utakapomjilia.
Amen. Amen.
Maanake uponyaji wa Mungu uponyaji wa kweli unatoka kwake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Sasa akasema mjue sana Mungu wako ili ukapate kuwa na amani, ili ukapate kuwa na kibali, ili ukapate kuwa na uzima ndani yako.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ukishamjua Mungu ataingia ndani yako, na akiingia ndani yako ataweka uponyaji ndani yako.
Amen. Ndio. Yes.
Sasa Ayubu akasema akihitaji uponyaji wa kweli mpaka mahali pale akae akiwa ameunganika na Jehova.
Ndio. Amen.
Maanake uponyaji wa kweli watokana nake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Baraka za kweli zinatoka kule kwa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Amani ya kweli katika Mungu.
Yes.
Jehova. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukitaka amani ya kweli mkubali Jehova akae katika maisha yako, akatapata kutembea Na wewe, na wakati anaanza kutembea na wewe, hakika your life will never be the same again.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Akasema ndipo mema ya Jehova mahali pale itakujilia, ndipo baraka za Bwana zitakujilia, ndipo mahali pale utapokea fedha, ndipo mahali pale utapokea utajiri, utaanza kupokea kibali.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Maisha yako mahali pale itaanza kustawi, biashara itaanza kustawi, nyumba lako mahali pale itainuka, ndoa yako mahali pale itasimama, itakaa na amani ya Jehova, huduma ya Bwana itasimama, kanisa la Bwana itasimama.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Na itaanza kupokea baraka za Bwana wakati watu wa Jehova wataanza kumjua Mungu wao na kumtumikia kwa haki na kweli.
Amen. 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 Amen.
Haleluya. Na kuunganika na huyo Mungu, hakika ataanza kuwaendesha, hakika ataanza kuwalinda, hakika ataanza kuwatetea, hakika ataanza kuwapigania, hakika ataanza kuwainua na akapata kubariki njia zao.
Amen. Ndio. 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 Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake,
Yeah. Yeah. Ukapokea mafunzo yanayotoka kinywa cha Jehova na maneno yake Mwenyezi Mungu yaweke moyoni mwako.
na maneno yake yaweke moyoni mwako. Kimrudia Mwenyezi
Sasa ukimrudia Mwenyezi Mungu, nawe utajengwa tena.
utajengwa, ukiondoa udhalimu mbali na hema yako, nawe hazina zako ziweke mchangani,
Sasa ukiondoa udhalimu mbali na hema yako, nawe hazina zako mziweke mchangani,
na dhahabu ya Ofiri iweke katikati ya mawe ya vijito. Naye Mwenyezi atakuwa hazina yako,
Naye Mwenyezi Mungu atakuwa ni hazina yako, yeye atakuwa ni fedha thamani katika maisha yako.
atakuwa ni fedha ya thamani kwako, kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa Ayubu anasema ukimjua Mungu wako ndipo utakapokujengwa tena, ndipo atakapokuinua tena, na ukapate kujitenganisha na shughuli za anasa, ukapate kujitenganisha na dunia, ukapate kujitenga na miungu ya kigeni, ili Mungu mahali pale akae pamoja na wewe.
Amen. Ndio. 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 Amen.
Maanake huwezi kumwabudu Jehova na kuabudu vinyago, huwezi kutumikia Mungu na ukapata kutumikia dunia, mpaka mahali pale uchague kitu kimoja upate kutumikia.
Ndio. Yes. Ndio.
Kama ni Mungu mahali pale tumikia Mungu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ukishatumikia Mungu peke yake mahali pale, Ayubu anasema mkabidhi roho yako yote, mkabidhi moyo wako wote mahali pale, naye akikaa ndani yako atathibitika, atakuwa ni hazina yako, atakuwa ni utajiri wako, atakuwa ni baraka yako, Mungu atakuwa ni afya yako, Mungu atakuwa ni nguvu zako, Mungu atakuwa ni matumainio yako.
Amen. Ndio. Yes. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Nao utaanza kuinuka na kunaina kuangaza katikati ya nje walio hai.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Au useme amen.
Amen.
Akasema ukiondoa udhalimu mbali na hema yako.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ukijitenga na anasa ya dunia, ukijitenga na shughuli za dunia, ukijitenga na dhambi ya ulimwengu, ukijitenga mali na ibada za giza.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Ili ukapate kumkabidhisha Bwana katika nyumba lako, ama katika hema yako, ama katika rohoni mwako.
Ndio. Yes. Ndio.
Hapo ndipo Mungu atakuinua, hapo ndipo Mungu atakusaidia, hapo ndipo Jehova ukimwita atakuitika, ukimtafuta mahali pale ataonekana, ukienda na kumuita na kubisha atakufungulia.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Maanake atakuwa ni yeye amemiliki roho yako peke yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Atakuwa ni hazina ya kudumu. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Atakupa utajiri wa kudumu.
Ndio.
Yeye atakupea afya ya kudumu.
Yes.
Hakutakuwa na magonjwa ndani yako, hakutakuwa na katika maisha yako.
Amen. Amen.
Maanake utaanza kupokea baraka za kudumu tangu sasa na hata milele milele.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Aha.
Naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, utakuwa ni fedha ya thamani kwako, kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi na kuinua uso wako kumwelekea Mungu.
Yeah. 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 Ndio.
Utamwomba yeye, naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zako, nawe atakulinda, atakusudia, nawe utakusudia neno,
Utamuomba yeye naye atakusikia. Yeah. Nawe utamuomba kwa neno moja, nalo lile neno litathibitika kwako.
nalo litathibitika kwako.
Tayari napoongea hivyo, lolote mahali pale ungekuwa ukimwomba Jehova asubuhi ya leo, Mungu ameshalithibitisha.
Ndio. Amen.
Mungu ameshalileta katika maisha yako.
Amen.
Unapoenda kutoka mahali hapa siku ya leo, enda ukatoke na amani ya Bwana, ukatoke na haki ya Bwana, ukatoke na baraka ya Bwana, na ukatoke na chochote mahali pale ulikuwa unahitaji katika madhabahu ya Bwana.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Maanake limekwisha kuthibitika.
Amen.
Maanake roho yako yote imemwelekezea Jehova, mawazo yako yote imemwelekezea Jehova, imani yako yote mahali pale imemwelekezea Jehova, naye mahali pale akufanya ukapata kuthibitika, na ukapata kusimama, na ukapata kunawiri, na ukapata kuendelea katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Na hapo juu akasema, nao ukapata kutimiza nadhiri zako.
Amen.
Watu wengi wametoa nadhiri mingi, lakini wanga watimizi. Hallelujah.
Amen.
When I was praying in the night, nikawa nikisikia sauti endo imise watu wangu wakapate kutoa nadhiri zao, wakapate kusitimiza. Haleluya.
Amen. Amen.
Maanake unaambia mtu anakuambia nikipata hii kazi nitasimama na haya madhabahu.
Nikipata hii kazi nitakununulia hiki. Nikipata hii kazi nanunua viti. Nikipata hii kazi nitafanya hii na hii katika nyumba la Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini mtu akienda kupata ile kazi ama akioleka mahali pale anasahau.
Amen.
Sasa ukisahau ile nadhiri mahali pale ulitoa mahali pale, zile baraka uwanga zinakuondokea.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Zile baraka mahali pale uwanga zinakatika.
Amen.
Zile baraka mahali pale uwanga zinaisha.
Amen.
Lakini wakati unapoweka nadhiri vizuri mbele za Bwana, unapotoa nadhiri mbele za Bwana, naye Bwana mahali pale anakuzidishia baraka zake.
Ndio. Yes. Amen.
Mungu mahali pale anakuzidishia amani yake.
Amen.
Mungu mahali pale atakuzidishia mema yake yakapate kufurika ndani ya maisha yako.
Amen. Amen.
Na useme na Yesu asikie na atusaidie.
Bwana Yesu asikie na atusaidie.
Na useme amen.
Amen.
So kama kuna nadhiri mahali pale ulikuwa umeweka mbele za Bwana, naomba ukapate ile nadhiri ili Bwana akusaidie.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Because watu wengi wanatoa nadhiri nyingi sana. Nikipata hii Mungu akinibariki, nitakuwa nikimuomba, I will be in this church always, I will be coming to clean this church, I will be going to Mulima, I will be going to, yani vitu mingi tu. Mungu akinisaidia tu niokoke. Sitakuwa nikikosa mkesha, sitakuwa nikikosa maombi, lakini akiokoka mahali pale, zile vitu alikuwa ametoa nadhiri yake anaacha kuzitimiza. Unapata mahali pale hapatikani.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa anasema mahali pale mstari wa 28.
Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako.
Na mwanga utaangazia njia zako.
Hapo watakapokuangusha utasema, kuna kuinuka tena. Naye mnyenyekevu Mungu atamwokoa. Atamwokoa na huyo asiye na hatia. Naam, utaokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono yako.
Utaokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema watakapokuangusha, watakapokuinukia, watakapokudhihaki, watakapokudharau mahali pale, utakuwa na kujia kinywa changu mahali pale kuna kuinuka tena.
Ndio. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Licha ya kwamba mahali pale amenipiga siku ya leo, siku ya kesho itainuka.
Ndio. Amen.
Siku ya kesho mahali pale itaangaza, nitakuwa na kuendelea.
Amen.
Na ndiposa hapo nyuma akasema kuna matumaini kwa mti uliokatwa, ukapata kuchipuka mahali pale na kuwa na mazao tena.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Licha ya kwamba mahali pale watakuangusha, watakupiga vita.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Licha ya kwamba mahali pale watakuonea, watakwenda kwa wachawi, watakuvuruga mahali pale, watakusaliti mahali pale, watakunenea maovu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kuna matumaini mahali pale utainuka tena na ukapata kuangaza tena na ukapata kusonga na mbele.
Amen. Amen. Amen.
Maanake nuru ya Bwana itakuangaza katika njia zako, ili ukapata kutembea katika haki ya Jehova.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako na matumaini kwa mti uliokatwa, ukapata kuchipuka tena na ukapata kukua tena na ukapata kuwa na matunda zaidi.
Kuna matumaini kwa mtu uliokatwa, ukapate kuchipuka tena na ukapate kukua tena, ukapate kuwa na matunda zaidi.
Maanake unjapo chakaa mchangani.
Manake ujapo chakaa mchangani.
Haleluya.
Amen.
Mizizi yake itasikia harufu ya maji.
Amen.
Haleluya. Ndio sababu Yeremia akasema nini?
Amen.
Heri yule mtu anayemtumaini Mwenyezi Mungu.
Bwana. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana atakaa kama ule mti uliopandwa kando kando ya mto, na mizizi yake inaenea wapi?
Amen.
Kwa yale maji.
Amen.
Inakuwa na umbichi kila wakati.
Wakati.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hivyo ndivyo alivyomtegemea Mwenyezi Mungu. Hata kama alipanda utakatwa, hata kama alipanda utapigwa vita, kuna matumaini ya kuinuka na kuendelea.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ndiposa sijui ni Hosea ama ni Amos amesema usifurahi juu yangu ya adui.
Amen.
Ninapoanguka nitaanguka tena, nitainuka tena.
Nitasimama tena.
Injapo nitaanguka, niko na matumaini nitainuka tena na nitakuwa na hali ya kuendelea na kunawili na kupanuka katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo.
Tena.
Haleluya.
Amen. Amen.
Wanaweza kuwa walipika vita maisha yako, wakapita ndoa yako, wakapita vita kazi ya mikono yako mahali pale ikaanguka.
Ndio.
Kuna matumaini siku ya ukiomba Mungu akapate kuinua tena.
Amen. Amen.
Mungu akujenge tena.
Amen.
Mungu mahali pale akusaidie tena.
Amen.
Ile ndoa mahali pale ikapata kujengeka tena.
Amen.
Hiyo kazi mahali pale Jehova akapata kujenga tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Huduma yako mahali pale Jehova akapata kujenga tena.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo familia Mungu apate kujenga tena, ili ikapate kuinuka na ikapate kuangaza na ikapate kutangaza matendo ya Jehova.
Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Amen. Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Kwa hivyo haijalishi ni kitu gani kilichokuwa kimekufa ndani yako ama kilianguka ndani yako, tunapoenda kuomba siku ya leo, amini kana kwamba utaenda kuinuka tena na utaenda kuangaza tena na utaenda kunawiri tena, kama vile mahali pale awali Jehova atakusaidia ukapate kuangaza tena.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen. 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 Ndio. Amen.
Na neno likasema utukufu wa pili wa nyumba lake utakuwa mwingi kuliko utukufu wa kwanza.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
So ile kazi Mungu atakujengea tena itakuwa zaidi bora zaidi kuliko ile ya kwanza.
Amen.
Itakuwa na faida mingi kuliko ile kazi ya kwanza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ile ndoa Mungu anakujengea tena itakuwa na Zaidi kuliko ndoa ya kwanza.
Amen.
Haitakuwa na kisirani tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amani ya Bwana itaenda kuitawala.
Amen.
Furaha ya Bwana itaenda kutawala mahali pale.
Amen.
Na baraka za Bwana zitakumiminikia usiku na hata mchana.
Amen.
Maanake ni Jehova atakuwa amekujenga tena.
Amen.
Ni Mungu atakuinua tena.
Amen.
Ni Mungu atakulinda tena.
Amen.
Ni Mungu atakubariki tena.
Amen.
Ni Mungu atakusaidia tena.
Amen.
Ni Mungu atakutetea tena.
Amen.
Na anapokutetea mahali pale, unaenda kuwa zaidi ya mshindi na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Sasa Ayubu amesema ule mtu unapoinuka tena unazaanga matunda zaidi, maanake machipukizi yake inakuwa ni mengi kuliko ule wa kwanza. Wa kwanza ukikatwa ulikuwa ni mtu mmoja. Haleluya.
Amen.
Lakini unaposikia harufu ya maji, unapochipuka tena na kumea tena, yale machipukizi mahali pale yanakuwa ni mengi, yanatoa matunda zaidi.
Ndio. Amen. Amen. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche.
Utachipuka tena na kutoa matawi kama mche.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ule mti, ule mtu anayemtumaini Mwenyezi Mungu.
Amen.
Tuko hapo tu, hatujatoka hapo.
Amen.
Nilikwambia nisikie hiyo sauti asubuhi.
Amen.
Mwaminieni Mungu nanyi mtathibitika.
Amen.
Mwaminieni manabii wake nanyi mta prosper. You will get prosperity.
Amen.
Utaanza kuona kufanikiwa.
Amen.
Na mimi nikwambia enda na ukaombe, enda na ukaombe.
Amen.
Na mimi nikwambia enda na ukafunge, enda na ukafunge.
Amen.
Na mimi akisema enda ukatoa sadaka, toa sadaka.
Amen.
Usinungunike na usipigane na hiyo sauti.
Amen.
Ndio itafanya ukapata kuona kufanikiwa katika maishani mwako.
Amen. Amen.
Basi pesi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So tukiomba siku ya leo, chochote shetani aliua ndani yako, amini kana kwamba kitaanza kufufuka tena.
Ndio. Amen.
Kitaanza kuinuka tena, kitaanza kuangaza tena.
Amen. Amen.
Na kitakuwa zaidi ya kile kilikuwa mahali pale cha kwanza.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maana yake tumeshamjua Mungu wetu.
Amen.
Kwisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Gusa mwenzako mwambie mjue Mungu wako.
Mjue Mungu wako.
Gusa mwenzako mwambie mjue Mungu wako.
Mjue Mungu wako.
Haleluya.
Amen.
Hapo ndipo utapokea amani.
Amen.
Hapo ndipo utathibitika.
Amen.
Hapo ndipo utafaulu.
Amen.
Hapo ndipo utafanikiwa.
Amen.
Na utaenda kunawili katika njia zako zote.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo neno nilipewa wakati wa asubuhi nilipoingia hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilipoweka hiyo Biblia kwa meza, nikaambiwa fungua Ayubu 22. Pastor Pesi.
Amen.
Hapo nikapata hiyo neno. Nikaambiwa nenea watu wangu hiyo neno.
Amen.
Hivyo utakavyowaombea, utaanza kutenda hivyo.
Ndio. Amen.
Na ukiangalia hiyo neno na hiyo sauti ya asubuhi nikiwa kwa nyumba, mtumaini Mungu nao utathibiti, waamini nabii wake nao utaanza kuprosper.
Ndio. Mungu tadhibitika, Kufanikiwa.
Nilikuwa nasikia tu believe in the Lord and you will establish.
Amen.
And trust in his prophets and you will prosper. In fact, I was being taught by Kiingereza.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nilikuwa najifunza na Kiingereza. Nilikuwa nasikia believe in God and you will be established and trust his prophet and you will prosper.
Amen.
Na nikatoka kwa nyumba. Believe in God and you will be established.
Amen.
Trust in the prophet and you will be prosper.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa nikatembea na hiyo neno. Na ndio nataka wewe siku leo kusema mjue Mungu wako na amani ya Bwana itakujia.
Itanijilia.
Haleluya.
Amen.
Utamjua Mungu zaidi wakati utasoma neno lake takatifu.
Amen.
Wakati mahali pale utaomba katika maombi.
Amen.
Na nilikwambia maombi ile maombi unaombanga. Hiyo unaombanga si maombi. Ni mchezo. Oh Lord, bless us with this food before we take it in Jesus' name. Amen. Na hiyo maombi ndio maombi ya kukula, ndio maombi ya kuoga. ICU yako namba hiyo ni mzuri. Haleluya.
Amen.
Sasa hiyo maombi ndio ya kuoga, hiyo maombi ndio ya kukula, hiyo maombi ndio ya kulala, hiyo maombi ndio ya kuamka, ndio ya kwenda kazi. Unatengeneza kila kitu tu. Hiyo, oh Lord, bless us with this food before we take it in Jesus' name.
Amen.
Amen. No, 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 no. Bako upige makoti chini. Uombe usikie akili pale pale inataka kuruka. Akili inaanza kuwaka moto. Ukizama hapo unasimama unaona zile zinafanya hivi ndani. Haleluya.
Amen.
Basi pesa.
Amen.
Hiyo ndio ile mama nataka kujifunza kuomba.
Amen.
Ili mjue Mungu wako zaidi.
Amen.
Basi pesa.
Amen.
Nilikuwa naona watu wengi tukiomba hapo, mtu anaomba dakika 5 anachoka. Anaanza kusimama, anaanza kuangalia nje. Na mbona ni saa 3 ya asubuhi? Sasa unaangalia nje wapi? Na ni saa 3 ya asubuhi. Ni saa 3 ya asubuhi. Haleluya.
Amen.
Sasa ukiingia, ingia kumtafuta Mungu kwa bidii.
Amen.
Na ukishamtafuta kwa bidii.
Ndio.
Daudi ameambia mtoto wake ukimtafuta kwa nia moja.
Ndio.
Daudi 28. Second Chronicles Chapter 28 verse 8 and 9. Inasema aje? Neno first kama sio second, First Chronicles 28 verse 8 and 9. Nani ni Bwana Suleimani? Ya hii ni Waisraeli wanaambiwa, kusanyiko lote la Israeli.
Nawe Suleimani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako,
Sasa nawe Miriamu mwanangu, mjue Mungu wa baba yako,
ukamtumikie kwa moyo mkamilifu
ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali,
na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana utafuta tafuta mioyo yote
kwa kuwa Bwana utafuta tafuta
na kuyatambua mawazo yote ya fikra.
na kuyatambua mawazo ya wateule wake.
Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele.
Ukimtafuta ataonekana, na ukimwacha atakutupa milele. Sasa chukua hiyo neema, pekee hiyo neema ya kumtafuta Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vile baba yako anamtafuta Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafuta Mungu hivyo.
Amen.
Abudu Mungu hivyo.
Amen.
Omba Mungu hivyo.
Amen.
Na ataonekana kwako. Na atakutendea mema.
Amen.
Na akionekana kwako, hakuna siku mahali pale atakuachilia.
Amen. Ndio. Amen.
Na akikuachilia ukimtafuta kwa haki na kweli akikuachilia, amesema atakuachilia milele.
Milele.
Hautampata tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tukiomba siku ya leo, pokea hiyo neema ya kuinuka tena.
Amen.
Pokea neema ya kuangaza tena.
Amen.
Pokea neema ya kujengwa tena.
Amen.
Na ukapate kuwa na matunda na ukapate kuwa na umbichi mpaka wakati wa uzeeni.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Mpaka wakati wa uzee, mpaka wakati wa uzeeni.
Uzeeni. Amen.
Bwana akufanya upate kuwa na matunda na ukapate kuwa na baraka za kudumu tangu sasa na milele na milele.
Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
So nitafika mahali pale kwa ajili ya neno la siku ya leo.
Amen.
Bwana akubariki, Bwana akulinde.